Wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kwenye hatua ya mtoano, lakini vizuri kuingia kwenye mtoano na kuifanya Tanzania kuendelea kuwa juu kwa maana ya ranki zile za viwango.
Wakati Yanga ilipotea hapa, kila mmoja alizungumza lake, lakini wewe ulisimama kwenye upande wa Khalid Aucho kusema kwamba alikushuka kwa kiwango cha Khalid Aucho kumepelekea kwa namna moja au nyingine Yanga kupoteza fomu yao. Daktari amerejea kwenye kiwango chake bora na tumeona Yanga imerejea kwenye kiwango chake bora. Kipi kilikufanya ukaamini kwamba Aucho ndio injini ya Young Africans na sio labda Azizi au Pacome kama wengine wanavyoona?
Unakumbuka siku namzungumzia Aucho, nilitolea mfano mmoja, nikasema timu nyingi za England ambazo huwa zinakuwa mabingwa mara nyingi kwa 90% huwa wana kiungo bora wa ukabaji. Teva kama atakuwa ni holding au atakuwa box to box, lakini namba 6 wao lazima awe bora. Na nikatoa mfano mfupi kutoka Leicester City kwa N'Golo Kante, alafu kocha yule Muitaliano akamsajili N'Golo Kante, kitu ambacho kiliwashangaza watu kumpeleka Chelsea. Msimu uliofuatia Chelsea wakawa mabingwa. Lakini nikatolea mfano kipindi kile cha Vieira na mwenzake wa Manchester United Keane, kwamba wakati kipindi kile wanapambana wanapigana vurugu zile na nini, zile timu zilikuwa bora kwa sababu zilikuwa zina manamba 6 bora. Waingereza wanaita hub, pale timu inapogeukia kama wanarudi nyuma au kama wanasonga mbele, kwenye defense au offense, lazima una hub ya maana sana. Katika kitu Yanga wamebahatisha kukipata kwa misimu yote hii mitatu wamefanya vizuri, wamekuwa na hub bora ambaye ni Khalid Aucho. Kuyumba kwa Aucho we mwenyewe umeona ilikuwa inakosekana, mara awekwe Abuya, mara sio mweke nani, lakini bado ilikuwa inaonekana hakuna usahihi wa kuwa na mtu kama Aucho. Na kuna mtu mmoja mimi kwenye group akasema, bwana, unajua umetukosea sana adabu Yanga kusema kushuka kwa Aucho ndio Yanga. Nikamwambia kwa nini unapenda kuheshimiwa? Unajua watu wanapenda adabu adabu, kuheshimiwa utafikiri watu wazima, na huyo sio mtu mzima huyo. Lakini nikwambie ukweli, kurejea kwa Aucho imekuwa ni sehemu ya kuifanya Yanga kurudi tena, na kama ataendelea kuwepo, maana yake Yanga itaendelea kufanya vizuri, na ni muhimu sana sasa kwa kile Yanga wamekiona pale nyuma, waanze kutafuta mrithi wa Aucho kwa sasa, mtu ambaye siku Aucho hayupo, huyo mtu anaweza akacheza vizuri na akaisaidia Yanga, kwa sababu imeshaonekana kama Aucho akiondoka pale bado Yanga hawajapata mbadala. Kwa kurejea kwa Aucho umeiona Yanga, na kama atakuwa kwenye kiwango kizuri tena dhidi ya Alger, mimi ninaamini pia Yanga inaweza kufanya vizuri.
Kiwango cha Clement Mzize
Ananivutia na mimi najivunia Mzize kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wa Tanzania, na bado mpaka leo nalikumbuka lile bao lake. Piga bao zuri sana kwa kweli, na ninaamini ataendelea kufanya vizuri. Kinachonifurahisha kwa Mzize ni patience, yaani ni mtu mwenye subra. Mzize akianza hamna shida, asipoanza hamna shida. Kwa maana ya nini? Unajua mtu unamuona anaingia kipindi cha pili, lakini unaona anavyojituma na anavyoifanya kazi yake vizuri. Unakuwa ni yule, sio yule mtu kwamba kakaa benchi ana kinyongo, lakini akianza wakati anatolewa pia unamuona ni mtu ambaye anaona wenzangu labda mimi nimeshindwa, anakuja kusaidia timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali zaidi timu afu inafuatia yeye, na hii itamfanya yeye aweze kufanya vizuri zaidi. Na nilikuwa natamani siku moja kumuona Mzize kwa sababu naona ni ile type ya mchezaji wa Tanzania ambaye ana nafasi ya kucheza nje na akafanya vizuri. Na kama unakumbuka nilikuambia alikuja mtu mmoja kutoka Ufaransa ambaye ndo alimtaka Mzize kipindi kile bado hata hajaanza kujulikana Yanga. Nikasema jamaa kaona nini kwa Mzize? Mzize kwani ana nini? Wenzetu kwa kweli wako very advanced. Kwa hiyo ametoka Marseille. Yeye alimtaka Mzize kipindi kile Yanga bado hawajaanza kumtumia.
ikiwa iko B.
Sasa yule unajua wenzetu wanaona mbali na unaona sasa vitu vya Mzize. Sasa Mzize kama vitu hivi akipeleka Ulaya hapo vikakliki kule. Si Tanzania bana tayari tutakuwa na sifa kubwa, Yanga watakuwa na sifa kubwa, na mimi ninaamini kama ikitokea anatakiwa kwenda Ulaya au anatakiwa kwenda kwenye timu kubwa nyingine za Afrika, wampe nafasi ili kijana naye akaweza kufanya mambo yake vizuri zaidi, kutimiza ndoto zake, lakini pia apate riziki yake kwa ubora zaidi.
Umekuwa ukizungumza kuhusiana na hasara zinazoingia kwenye vilabu, usajili wa wachezaji, kuwavunjia mikataba na vitu kama hivyo. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe leo amezungumza kuhusiana na sakata la Oka na kuhusiana na Yanga kufungiwa. Ameambia umma kwamba wameshalipa madeni yote na sasa watafunguliwa kusajili kama kawaida. Una nini la kuambia kuhusiana na vilabu vyetu, hususan hii bani za kufungiwa, lipa deni zinafunguliwa, athari yake ikoje?
Hapa tusizunguke, tuwaambie Yanga, sio vilabu vyetu, tuwaambie Yanga wawe makini wanapokuwa wanasajili wachezaji, kwa sababu sasa hivi wao ukiangalia katika timu 5 bora za Afrika zinasifika kuwa na madeni mengi, zinasifika kwa kufungiwa mara nyingi ni Yanga. Kweli mtu anasema kwani wewe hauna madeni? Kwani wewe haujawahi kudaiwa? Sio hiyo, sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi, kama una kitu ambacho unakiona sio Basi tunaweza kukirekebisha, basi wakirekebisha, kwa sababu ungeniambia wale wachezaji ambao wanaidai Yanga waliipa faida kubwa Yanga, mimi ningeweza kusema bwana, wachezaji huwezi kujua kitakachotokea, lakini hawa, hebu angalia Okra kaifanyia nini Yanga, Konkoni kaifanyia nini Yanga, Big Man aliwekwa na kesi aliifanyia nini Yanga? Kwa sababu katika kesi ya moja ya Yanga ni ile timu nafikiri Balkum Chesi nani ndio wanawadai Bokum sio wanawadai Yanga, si ndio? Exactly. Hiyo kaisaidia nini Yanga? Kaja hapa tukarukaruka, ilikuwa kumwesha mchezaji kutoka Simba si na nini na sisi tutamweza. Haya, alikuja yule mzee mwenzangu mimi yule Big Man alifanyia nini Yanga? Ukiangalia wachezaji wengi wanaodai Yanga amefanyia nini Yanga? Wachezaji wengi hawaifanyii lolote Yanga. Na inawezekana ikawa ni maamuzi ya kocha au ni maamuzi ya mwenyekiti au maamuzi ya makamu au maamuzi ya bodi, lakini wao wanaona wanaamua sawa sawa. Hawaamui sawa sawa. Hii hasara haiendi kwenye mfuko wa mtu, haiendi kwenye mfuko wa viongozi wa klabu, wala haiendi kwenye mfuko si wa klabu ya watu wengine, sijui mdhamini. Hata kama watakuwa wanapewa mkopo kulipia, hii hasara inakwenda kwenye klabu. Hii hasara inakwenda kwenye klabu. Kwa sasa hivi unajisikia tumelipa madeni yote. Hii vitu vingine vingeweza kufanyika kwenye mfano Yanga wana uwanja wao kule hata hawajengi, si ndio? Kigamboni. Fedha zinazotumika pale ni mabilioni ya fedha, wangeweza kuja kujitengenezea uwanja. Wangeweza kutengeneza hata uwanja wao wa mazoezi wakawa hawakodi uwanja, kwa sababu Yanga leo wanalipia wanapokaa, wanalipia uwanja, si ndio? Wangekuwa wanaweza kuanza kujitengenezea sehemu zao au hosteli zao au kadhalika na kadhalika. Nao wangeweza kununua uwanja mwingine sehemu nyingine wakaanza kujenga taratibu. Waacha ya mambo. Na najua wakiambia kama ninavyowaambia wananuna kweli kweli, utafikiri wakikununia wao dunia ndio inakufa, yani haupati kitu chochote kwenye maisha. Mimi nawaambia ukweli, waache haya mambo. Haya mambo watakiwa wajirekebishe. Ukiangalia ndani ya misimu miwili au mitatu Yanga imedaiwa, imefungiwa. Nafikiri kwa Tanzania Yanga imefungiwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Sasa wanataka tuanze kuziambia klabu nyingine badala ya Yanga kuambia. Tunaanza kuambia Yanga kwanza kwamba wanatakiwa wajirekebishe na wasitie klabu hasara. Hii ni hasara kwenye klabu, kwa sababu haya madeni unaposhindwa kesi, kama mtu alikuwa anakudai labda pale dola 1000 inaongezeka kwa sababu si hela ya kesi, si hela ya nini na vitu vingine, inaongezeka, hasara inaingia kwenye klabu. Ni jambo baya, saa zingine inaweza kutengeneza hata hisia mbaya, labda kuna watu ndani yake wanafurahia au na wenyewe wanafaidika na hii. Kwa hiyo nataka walibadilishe na ili Yanga sasa ifocus sio kwenye madeni ya namna hii. Bora hata ungesema madeni walikopa kiwanja wanataka kutengeneza hosteli. Yes.
Kuna nafasi Feisal kwa sasa kwa namna nafasi yake kuingia kwenye ligi
Kwa umri wake sio mbaya, lakini mimi bado naona Feisal kama ameshachelewa sana. Una umri gani?
20.
Ungeniambia Afrika sawa, kwa Ulaya sidhani. Lakini ungeniambia kucheza kwenye klabu kubwa, mfano hapa nyumbani labda Simba sawa, lakini hata ukisema leo unataka kupeleka Mamelodi, unataka kupeleka Wydad, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, unataka kumpeleka klabu zote.